Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrendi kwa mtandaoni. Bwana, tupo na Juma Lokole pamoja na Tiffah. Yeye pia ameweza kuandika ujumbe mrefu sana kwenda kwa Tiffah kwa sababu leo Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz au mtoto wa Boss, anatimiza miaka 6. Amezaliwa tarehe 6 ya mwezi wa 8, kwa hiyo leo anatimiza miaka 6. Juma Lokole ukiachia ujumbe wa kumtakia, pia ameweza kutuibia siri kuhusiana na ile gari la Rolls Royce, nani mmiliki, mtoto gani ambaye analimiliki ile gari. Ameweza kuandika kupitia kurasa yake Instagram kule. Watu tofauti tofauti wameweza kumposti mtoto huyu. Ukiangalia of course page za udaku na page ambazo zimeweza kumposti leo, kwa sababu ni mtoto wa star, anajulikana sana kibongo bongo. Tiffah, mtu ambaye anashinda Instagram, mtu ambaye anafuatilia umbea, ambaye amjui Latifa kiukweli ni wachache sana. Na nahisi labda ni wale ambao umri umeenda, wazazi wote ambao hawajui mambo ya Instagram, mambo ya nini, lakini mtu yote ambaye anashinda Facebook, aidha Facebook, Twitter, Instagram, lazima atakuwa anamfahamu Tiffah, mtoto wa Diamond Platnumz. Ni mtoto ambaye ni wa star, pia yeye mwenyewe ni star. Unajua mtoto mdogo kuwa na followers milioni 2 point, unajua ni mtu mkubwa sana. Kuna wasanii wakubwa hapa kibongo bongo hata followers hawana. Unajua, lakini Tiffah, mtoto wa star, ana followers wengi sana, wengi wengi sana, milioni 2 sasa hivi unaona inakaribia, ana 2 point kama mara mwisho ana sita na 2.8 followers. Unaona kabisa ni hatua kubwa sana, wasanii wengi wakubwa na wazidi wengi. Sasa Juma Lokole amekuja kuandika na kusema kwamba wow, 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 wow. Akasema kwamba happy birthday roho ya Simba. Akasema Princess Tiffah mwenye kadi ya Rolls Royce, kwamba anayemiliki kadi ya Rolls Royce ni Tiffah. Anasema kwamba wow, heri ya kuzaliwa roho ya Simba, mmiliki wa kadi ya Rolls Royce. Kwa hiyo Juma Lokole anataka kutuaminisha kwamba ile kadi ya ndinga Diamond Platnumz anayemiliki au jina lililoandikwa pale ni la Latifa. Ile Juma Lokole mara ya kwanza alituambia kwamba yale makadi ya Cascade ndo moja ni ya Tiffah na nyingine ni ya Zari the Boss Lady, halafu hii hapa Rolls Royce ndo ya Diamond Platnumz. Lakini leo hii Juma Lokole ametugeuka na tukwambia kwamba gari lile la Rolls Royce ambalo alichukua Diamond hivi karibuni, kadi ile imeandikwa jina la Tiffah. Baada ya kusema hivyo, naona comment za watu ni nyingi wakimpongeza Tiffah kwa kuweza kutimiza miaka 6. Katoto kazuri, wanasema kwamba namtakia maisha mema, Mungu amtangulie kwenye maisha yake, Tiffah Dangote. Wanasema kwamba happy birthday miss, tunakupenda sana. Wanasema kwamba happy birthday day, happy birthday T our beautiful princess. Wanasema kwamba tunakapenda sana katoto. Wanasema mtoto wa Simba, maisha marefu wifi, maisha marefu wifi. Wanasema kwamba Queen Latifah, heri ya siku ya kuzaliwa, tunakupenda sana sweetheart. Wanasema kwamba Katifa ni kazuri jamani, du Diamond hapa haambiwi chochote, hii ndio roho yake kiukweli. Wanasema kwamba kanafanana na Mama Dangote, katoto haka kazuri mashallah. Unaona watu wanasema kwamba anafanana na Mama Dangote, lakini mimi huwa simuoni huo mfanano Mama Dangote na Tiffah, lakini walio wengi sana wanamfananishaga Mama Dangote na Tiffah wanafanana. Kila mtu ana macho yake na mtazamo wake. Wanasema kwamba mtoto anapakwa dawa za nywele jamani, mtoto mdogo. Sema kwamba watu wenye wivu. Sasa mbona kawaida sana hii issue. Kupaka mtoto kwa nywele ni kawaida kabisa. Wanasema kwamba mtoto wa Mondi anatakiwa afugiwe mbwa mkali sana, la sivyo hawatakuja Anasema kwamba Juma nenda kwa Nandi chap, unalala sana siku hizi. Wanasema kwamba mambo ni mazito sana. Wanasema kwamba happy birthday darling, God bless you with more years. Na ulinzi wake ukawe juu yako na miujiza ya Mwenyezi Mungu na baraka tele zikawe juu yako. Wanasema kwamba dada Tiffah tunakupenda sana, heri ya siku ya kuzaliwa. Wanasema kwamba photoshoot classic, yani editing ya picha za kizungu sana, ila watoto wetu sasa hadi pua haionekani, ila photoshoot aliyoifanya Zari the Boss Lady kwa mtoto wake ni nzuri kabisa, ipo on point. Kwamba picha ma photoshoot ya kibongo bongo unakuta mtu anapiga picha hata sura yake haionekani, pua haionekani, mara goti alipo, mara kitovu hakionekani, unajua zile. Lakini nakwambia Zari umempeleka mtoto kwenye photoshoot ambayo imekaa, ipo on point, iko vizuri sana. Huyo anasema kwamba huyu Princess Tiffah ndio msimamizi wa mali za Mondi, Kasperstar Ketu, na kuona mbali sana huyu mtoto, baada ya miaka 10 ijayo utakuwa ni mtu mkubwa sana. Huyo ndio Angel na maarufu wa Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, kwamba huyo ndo Angel wa Diamond. Baadaye anamwambia baada ya miaka 10 atakuwa ndo mlisi halali wa mali za Diamond Platnumz. Kwa maana yake wale wengine wote wakina Nillan, wakina NJ hawatakuwa wanagusa. Baada ya miaka 10 maana yake atakuwa na miaka 16. Yeah, of course miaka 16 atakuwa na uelewa mkubwa sana, anaweza akamilikishwa mali of course. Kwa hiyo leo anasherehekea bana siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, na babake anakwambia siku ya Jumamosi ambayo siku ya kesho watakuwa wanasherehekea kwa pamoja. Hatujui itakuwa ni South Africa au itakuwa ni Tanzania hapa. Unasema kwamba heri ya kuzaliwa Queen kazuri kenyewe na Mwenyezi Mungu akubariki. Wanasema kwamba August today not June. Wanasema kwamba ti wangu tunakupenda bure. Wanasema kwamba my sweet darling mama Tiffah pamoja na Tiffah nawapenda sana. Wanasema kwamba du, katoto kenyewe kazuri kanakuwa kwa kasi sana. Anasema Juma Lokole, vipi wanakuja Bongo, mbona hatuelewi? Diamond akasema kwamba watasherehekea party au wanasherehekea party kwa pamoja siku ya Jumamosi. Je, anakuja Bongo? Watu wanataka kujua kama atakuja Tanzania au Diamond anaenda kule. Lakini kuna shabiki mmoja pia alisema kwamba Diamond anaweza akaweta Zari pamoja na wale watoto wengine wazazi Bosedi, namaanisha Pinto, kwa sababu Pinto pia atakuwa anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 8, maana yake ni kesho kutwa siku ya Jumapili atakuwa anasherehekea kumbukumbu ya kuzaliwa. Watu wanasema kwamba wanaweza kaja kufanyia hapa Tanzania, hatujui, tunasubiri, au kama Diamond ataenda kule South Africa pia tunasubiri tuone itakuwaje. Wanasema kwamba happy birthday darling little princess Tiffah and wishing her blessing, love you forever na uwe mwenye afya. Wanasema kwamba umezaliwa Tanzania lakini katoto kanaonekana kama ka nje. Nje wapi jamani? Mtoto wa South Africa tu hapo, ni Mtandale huyu. Anasema kwamba more life Tiffah, tarehe 6 mwezi wa 8 2021 ametimiza miaka 6. Hongera sana kwako, more life, more life, na Mungu akupe baraka nyingi na nyingi zaidi. Wanasema kwamba Madam T tunakupenda sana, katoto kazuri kenyewe, kiboko cha Watandale ndo hiki. Wanasema kwamba Katifa jamani ni kazuri kuliko watoto wote wa Diamond Platnumz. Jamani wote ni watoto wa Diamond. Sasa mwanza kubagua nini? Sasa kwamba mwenye nyota yake Tiffah Dangote, ala kulinde na husta za madui, na Mwenyezi Mungu akupe baraka zake zote, wewe ndo kiboko yao. Hizo ni baadhi ya comment jamani, kwa Juma Lokole waliokuja comment kwa kumpongeza Tiffah baada ya Juma Lokole kumtakia heri ya kumbukumbu ya kuzaliwa na kusema kwamba wewe ndiye mmiliki wa cheti cha ala ala Rolls Royce ya Diamond Platnumz, wewe ndio kiboko yao. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.